Unapenda wamama Lugari? Wale wanafanya uchawi tuwaambie mlosi. Tuwaambie hao mlosi. Unajua mama peke yake ndio hana mpango wa kando. Si ndio? Mama peke yake ndio hana mpango wa? Mimi nataka Weta akifika hapa tafadhali naomba tena tusimame tumkaribishe. Wamama hoye! Wamama hoye! Leo tunataka Nairobi waamue kama watu ya Lugari mmeamua. Mimi nataka hii TV iangalie Lugari mmeamua ama bado? Mtatembea na William Ruto ama hapana? Mtatembea na William Ruto? Mtatembea na Baba wa Roma? Mtatembea na Wakenya? Hebu nione kwa ishara ya mkono watu ya Lugari. Wamama hoye! Wamama hoye! Ni wamama peke yake ndio hawana mpango wa kando. Hiyo ni kweli si kweli? Ni wamama ambaye hawana mpango wa ka. Sisi wanaume tuko na mpango ya kando. Na sisi tunasema mtusamee kidogo, sio? Lakini tuwachangie hii ama tusichange? Wamama ya Lugari, mimi nimefika hapa. Mimi kwanza ni jirani. Mimi ya pili nimeoa Mluhya. Hiyo ni sawa si sawa? Mimi naamini, siamini kwa maneno ya ukabila. Nyinyi mnaamini ukabila ama Ukenya? Nyinyi ni Wakenya ama wakabila? Yule mkabila anasurura huku Kenya, tuambie shetani afanye nini? Yule alikuwa anapinga maendeleo isikuje Lugari, tuambie namna gani? Hii barabara ambaye Nabii ametoa Tarobo kwenda mpaka Briketia mpaka kule Trans Nzoia, ijengwe isijengwe? Na mimi nataka nihakikishe kama jirani, hii Chekalini nimecheza mpira muda mrefu. Si mnajua namna hiyo? Hapa ndio ndipo ama sivyo? Na sisi tunasema hapa Lugari, hapa Chekalini ikichengeka, Kenya imejenga. Mnajua Moi alikuwa anapenda kukuja hapa Bishop Njenga, si ndio? Si mnajua namna hiyo? Tumwambie William Ruto akuja hapa Chekalini ama asikuje? Mimi namwambia nabii, yule contractor anajenga market hapa. Huyo contractor amalize hii market haraka iwezekanavyo. Hiyo ni sawa ama si sawa? Sasa leo kwa sababu tumekuja kushika mkono wa kina mama. Sisi hatutaki kufanya siasa ambayo tunaambia watu hoye na kuenda. Sisi tunasema hoye na kitu. Hoye, hoye, tuchange tusichange. Na mimi nimefurahika kwa sababu wamama wa sehemu hii wanataka kupeleka taifa ya Lugari mbele. Itaenda mbele ama itaenda? Na jirani mwema anafanya namna gani? Anakuja ama anatoroka? Na mimi nawaambia Waluhya, na najua Wetangula anakuja hapa. Tunataka utawala ya Mheshimiwa William Ruto ikiisha, mtu ya Mlembe aongoze Kenya kama Wakenya wengine. Hiyo ni sawa ama si sawa? Na msinyamaze kwa sababu lazima uongozi itetewe. Tukipata nafasi ya kusema tuseme ama tunyamaze. Tunataka nyinyi wote tuungane na nyinyi tutembee barabara ili kesho Mluhya mtu ya Mlembe akae kwa taifa la Kenya. Ati sisi tukikuja mashinani ni makosa tukae Nairobi. Hiyo inawezekana? Tukiletea kina mama tukiambia waendelee kujijenga, kama mama ako na 2000 akiongezewa 5 ni makosa. Wanasema wao vile walitashika kule mbele, watu ya Lugari wasiende mbele. Mimi nataka mnihakikishie jambo moja. Mnataka tupange tujenge Lugari ama tubomoe? Wale waliongoza Lugari hawakufanya bidii kama huyu muungwana. Huyu muungwana anaitwa Nabii. Huyu. Lugari oye! Huyu muungwana hajawahi kuleta ndege kwa boma yake, ameleta kwa watu. Amefanya makosa ama vizuri?
Wale wengine wanapoteza watu na porojo kidogo kidogo, tuwaambie namna gani? Washinde wasishindwe? Niungane na watu wa Lugari kabisa. Hii barabara imesemwa na mimi nawahakikishia hatutaongojea kura ipigwe. Sisi tutatengeneza barabara iwe sawa sawa. Watu wa Kabras tunaelewana? Na hatuwezi kufanyia mazoezi na maendeleo ya watu ya Malava. Ikisemwa maneno na MCA, na mimi nawashukuru, ni kiongozi wa chini, lakini ako na mawazo. Yeye ndiye aliniita tukafanya harambee ya kina mama. Leo ameniita, nimeleta pesa ya shule. Na mimi tutaongea maneno hii ya staff room. Haiwezekani ati primary na secondary wana share. Iliyo inawezekana. Lakini huwezi changanya. Mimi hata kama ni kwenda juu chini, na mimi nitauliza huyu kiongozi wa wote katika bunge ambaye anaitwa Aaron Cheruiyot ajenge ofisi moja, ndio tuone ya kwamba watu ya South Kabras wanaenda mbele. Wapi vigelegele Aaron Cheruiyot? Nyinyi mlichagua viongozi hapa, kazi yao tu ni kuleta ukabila. Alafu mimi nauliza, iko mahali wanasema bandu beru kila siku, bandu beru, bandu beru, bandu beru, na watu hawana darasa. Hiyo ni kweli? Akifika hapa akisema bandu beru, mwambie darasa. Hebu tufanye maombi, bandu beru. Babulira hawana language nyingine. Wakikuja hapa wakisema bandu beru, mseme maendeleo. Na ajabu ya Musa, wako kwa serikali, lakini kutoka Nairobi kukuja kwa mashinani hawataki. Wakifika hapo wanasema tumenyanyaswa. Na mimi nimesema William Ruto akimaliza, Mundu Muluya achukue nchi ya Kenya. Enye Waluya mnauliranga. Who is your neighbor? Neighbor yako anaitwa nani? Si ndi hapa? Hapa Rift Valley. Mnataka urafiki ama hapana? Nyinyi mtafuka ile huko mbali kuleta marafiki? Sisi mpaka Muluya keti kwa nchi ya Kenya na kalamu kubwa andikishe kama rais wa Kenya. Mulambuliranga. Eshe nahola masoete tawe na mzunjira kangali. Mulambulira bandu ba Malava. Sisi tukishikana shetani atashindwa. Huyu nilitaka nimpongeze na niseme yeye akija kwangu ni mambo ya maendeleo. Mimi nikuje hapa South ama nisikuje? Nitembee hapa? Tutoe kabisa maendeleo chini iende juu. Niende.